Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, wakati vilabu vikijiandaa na msimu mpya wa 25-26 NBC Premier League, kwa upande wa Singida Black Stars tunafahamu kwamba ni moja kati ya klabu ambayo inashiriki mashindano ya CECAFA kwa maana ya Kagame, na tayari wameshakwisha kutinga hatua ya fainali ya michuano hiyo mara baada ya kuiondosha KMC kwa ushindi wa magoli 2-0, na sasa wanakwenda kukipiga dhidi ya Al Hilal kutoka kule Sudani. Sasa wakati Singida Black Stars wakijiandaa na mashindano hayo bwana, nimejaribu kutazama usajili wa Singida Black Stars na namna ambavyo pengine wanakwenda kuanza msimu mpya wa NBC Premier League. Ni moja kati ya timu ambayo pengine huenda ikawa tishio, lakini tumtazame Clatous Chota Chama ambaye ameanza kuwasha moto, unaweza ukasema hivyo, mara baada ya kufunga goli lake la kwanza dhidi ya KMC na kuifanya klabu yake kutinga hatua ya fainali ya kombe la Kagame. Goli la pili la Singida Black Stars lilifungwa na Andy Kofi. Kwa hiyo mchezo ambao Singida Black Stars walionyesha uwezo wao, lakini mchezo ambao ulionyesha usajili ambao Singida Black Stars wameufanya. Tunafahamu kwamba Singida Black Stars wamefanya moja kati ya sajili kubwa sana. Khalid Aucho The Tank ni moja pia kati ya wachezaji ambao wamecheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya KMC na akivalia kitambaa cha unahodha, lakini pia Clatous Chota Chama ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa sehemu ya mchezo na alifunga goli lake la kwanza toka aliposajiliwa kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia tulimuona top scorer wa ligi ya Kongo msimu uliopita Horso Mwaku, yeye pia ni moja kati ya wachezaji ambao wali cheza mchezo huo na tayari kwenye mashindano haya na goli moja. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambayo pengine huenda tukashuhudia makubwa kutoka kwa klabu ya Singida Black Stars kutokana na aina ya usajili ambao wameufanya. Ukiachana na usajili huo wa wachezaji ambao nimekutajia, Nickson Kibabage yuko pale tayari ameendelea pia kuonyesha makali yake mara baada ya kutoka ndani ya klabu ya Yanga na kuhamia ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya usajili ambao huenda tukashuhudia makubwa sana kutoka kwa Singida Black Stars, na tayari sasa huenda pia tukashuhudia wakiweza kunyenyua pengine hata hilo kombe la CECAFA Kagame Cup. Tunafahamu wanakwenda kukutana na Al Hilal kutoka Sudan, lakini ni moja kati ya usajili ambao Singida Black Stars wamejizatiti kufanya makubwa, hususan pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Unaambiwa haya mashindano ya CECAFA yanaendelea hapa nchini yanaijenga Singida Black Stars kwa kiasi kikubwa. Singida wanapata mechi nyingi zenye upinzani kwa muda mfupi. Combination ya wachezaji inaonekana wanazoeana kwa haraka kwa kuwa wamepata michezo yenye ushindani zaidi ya mitatu mpaka minne pamoja. Bwana, unaweza ukasema Singida huenda ikafanya makubwa sana msimu huu kwa namna wanavyocheza, huku CECAFA kuna balaa linakuja la ligi ya NBC. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo nimeona nikujuze kuhusiana na klabu ya Singida Black Stars kwenye kombe la Kagame, lakini kutokana na aina ya wachezaji ambao wamewasajili msimu huu kuendelea kufanya makubwa. Clatous Chota Chama ameanza kuonyesha bala lake, lakini pia tunafahamu amekwenda kuungana na wachezaji wengine kama Elvis Rupia, akina Emmanuel Kieke na wengine wengi. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambayo pengine mashabiki wa klabu ya Singida Black Stars huenda wakawa na matumaini makubwa sana ya kuiona timu yao inafanya makubwa sana, lakini kubwa zaidi ni uwepo wa Clatous Chota Chama, Khalid Aucho The Tank ambao wamecheza timu moja ndani ya klabu ya Yanga na wameonyesha balaa lao ndani ya klabu ya Yanga na sasa wamehamia ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Clatous Chota Chama ambaye hakuwa na msimu mzuri sana ndani ya klabu ya Yanga, pengine huenda moto wake sasa ukaanza kuonekana ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa kuanza kutupia kwenye mashindano hayo ya CECAFA mara baada ya kuweza kuifunga klabu ya KMC kwa magoli 2-0 na kuweza kutinga hatua ya fainali ya kombe la CECAFA. Kwa hiyo iko hivyo, na kubwa zaidi ni kusubiri kuona ligi itakapoanza, basi huenda tukaona makubwa sana kutoka kwa Singida Black Stars, lakini pia hata kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika ambapo Singida Black Stars pia
Usisahau kusubscribe, like Na kubonyeza alama ya kengele. Asante.